Tupa kule. Weka kule. Aji maisha.
Nyekundu za Msimbazi.
Bismillah.
Ajumaisha. Hayo ni maoni ya Hashimu Ibwe. Kama zipo zije.
Ita watu kwenye Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema na kuweza kukusanyika hapa kwenye ukumbi huu wa Serena kufanya katika moja ya ibada za Mwenyezi Mungu za kuhamasisha watu kufanya mambo yaliyo mema. Jambo la pili, nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kumshukuru Mufti na Sheikh Mkuu mzee wangu Abubakar Zubeir Ali kwa kuona inafaa kwa taasisi hizi kubwa za mpira wa miguu hapa Tanzania kuweza kushiriki kama sehemu ya hamasa ya kuelekea kwenye shindano hili kubwa la kidunia la kuhifadhi Qur'an kwa upande wa kina mama. Nafahamu Sheikh Mkuu ameshirikiana na vyombo mbalimbali vya habari katika hili, ameshirikiana na taasisi mbalimbali, lakini akaona pia kuna ulazima wa kuhusisha na taasisi za mpira wa miguu kuweza kushiriki. Maana yake sisi kama jamii kubwa ambayo inajihusisha na mchezo wa mpira wa miguu, bila kujali itikadi ya timu tunazoishabikia, jambo hili ni jambo la Mwenyezi Mungu na tuna wajibu wote kwenda kuhakikisha linafanyika na linafanyika katika ubora mkubwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mufti
Asante sana, asante.
kwa nafasi hii uliyotupa, na tunakuahidi tutalifanya jambo hili kadri ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu tuweze kulifanikisha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa mnaweza kuona sura ya msemaji wa Yanga, mnaweza kuona sura ya msemaji wa Simba, mnaweza kuona sura ya msemaji wa Azam Football Club. Lakini sura moja ambayo mnatakiwa muitazame ni sura ya mchezo wa mpira wa miguu. Angeweza kuja kuwa msemaji hapa wa Ruvu Shooting, angeweza kuja hapa kuwa msemaji wa Pamba na msemaji wa timu nyingine yoyote. Sura ambayo mnatakiwa muitazame hapa ni sura ya jamii ya mchezo wa mpira wa miguu. Na sura hii ndiyo sura ambayo tumekuja kuzungumza na Watanzania kuelekea Agasti 31 pale Benjamin Mkapa kwenye tukio hili kubwa la kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu kwa upande wa kina mama. Sisi tumekuja hapa kuwakilisha wenzetu wengi ambao walitamani kupata nafasi hii. Haimaanishi kwamba sisi ni bora, lakini tumekuja kuwakilisha wenzetu wengi. Sasa neno letu ni lipi? Mufti hapa ameshazungumza mengi kuhusu utaratibu na namna tukio litakavyokuwa. Lakini amegusia pia siku hii ya Agosti 31 pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi wa tukio hili atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mufti amedokeza kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye tukio kama hili la kuhifadhi Qur'an na kuisoma Qur'an. Maana yake tuna bahati kubwa siku ya tarehe 31 pia kiongozi wetu mkubwa wa nchi atakuwa sehemu yetu katika maelfu ya Watanzania ambao watakuja Benjamin Mkapa kwenye sherehe hizi au kwenye tukio hili la kusoma na kuhifadhi Qur'an. Jambo la pili, Mufti amegusia tukio hili si kwa ajili ya Waislamu peke yake. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tarehe 31 Benjamin Mkapa inatuhitaji twende pale, kwa sababu ibada inakwenda kufanyika pale ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote tuna wajibu wa kuja Benjamin Mkapa Agosti 31, kwa sababu tukio hili pia halina kiingilio. Ni wewe kuamka nyumbani, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, uamke ukiwa salama, uje Ushiriki na maelfu ya Watanzania ambao watakuwa wako pale. Jambo lingine kubwa zaidi, mashindano haya ya kidunia yanahusisha nchi 12. Na sisi Watanzania tumo humu, bara na visiwani. Kwa ni sehemu yetu pia kuja kuwaunga mkono dada zetu ambao watashiriki kwenye shindano hili. Tuje tuwaunge mkono, waone ndugu zao tuko nyuma yao na tunawasupport kuhakikisha wanaibuka vinara siku hii. Sisi kama klabu ya Young Africans tarehe 31 tutakuwa hatuna shughuli yoyote. Tutakuwa tumesharudi kutoka Kagera, tuko hapa na uongozi wote wa klabu yetu Young Africans sambamba na wachezaji ambao tumeshazungumza nao, watakuwepo pia Benjamin Mkapa kuhakikisha wanakuja kushuhudia kwa macho yao mashindano haya ya kidunia ya kuhifadhi Qur'an kwa upande wa kina mama. Lakini jambo lingine ambalo Sheikh Maulid, hii tuligusiwa na ni muhimu hili likawekwa wazi. Siku hii pia tunataka tumalize huu mzizi wa fitna, tuukate kabisa. Sheikh, ikiwapendeza, naamini walikufikishia Sheikh, kuwepo na muda mchache wa sisi watatu katuongozea pale mashindano yetu ya kusoma Qur'an, sisi watatu.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Mufti, zawadi yake
Mtu asije kwenye press conference ameandika aya kwenye makaratasi akataka kuaminisha umma kwamba yeye anajua vitu vingi. Hakimu wa kweli akawe pale Benjamin Mkapa.
Omba kabisa juzu ngapi? 30.
Tashaka, tulia. Tulia.
Lazima tujue tunashindania ngapi.
Tunataka tupate ruksa.
Ne.
Hilo jambo likipitishwa, maana yake tutafutiwe muda maalum. Mimi, wewe na Ibwe, tukiwa hatuna haya makaratasi na peni.
Juzuu ngapi?
Tulia basi kwanza, Sheikh. Mbona una haraka?
Juzuu ngapi? Nataka nijue kabisa.
Ukakariri wapi? Tulia. Wewe si unajua?
Najua na hakuna juzu moja.
Tulia sasa. Tunasubiri ruksa. Mbona kama umeanza kutatarika shehe?
Nataka nijue kabisa ni juzuu ngapi. Kama ni moja mbili mtashindana nyinyi wawili. Kama 30.
Wakimbia. Anakimbia.
Kama ni 30 sawa. 15 kuendelea.
Shekhe, sisi hapa tunaomba ruksa.
Sawa.
Tumalize huu mzizi wa fitna. Tukitoka pale Watanzania wajue ni kijana yupi Qur'an tukufu ipo kwenye kichwa chake.
Sawa. 30.
Tulie basi shaka tupate ruksa.
30 kaka.
Mufti, hili ni ombi letu. Tutafutia muda kidogo pale tuingize sisi kwenye hilo shindano watatu tuweze kukata hii ngebe. Kusiwepo na peni wala karatasi.
Ungeshtua taya moja basi hapa.
Shekhe,
Shtua taya moja.
sio aya moja tu.
Mshawishi mufti. Mshawishi mufti kama yaliyomo yamo. Mshawishi mufti.
Tulia basi shekhe.
Mshawishi mufti hata a'udhu billahi, mshawishi mufti.
Tulia shekhe. Mimi hapa naweza nikasoma yote shekhe.
Mshawishi mufti.
Sina haja ya
Umemshawishi kavukavu, mshawishi mufti.
kumshawishi mufti wakati jambo unaloliomba ni jambo la hadhara. Jambo la hadhara ambayo nchi nzima itaona. Sasa kwa nini niombe jambo siliwezi? Wewe si unajimudu?
Shtua hata wala dhali.
Shekhe, siku hiyo utakuwa hamna kuandika. Siku hiyo hii kuandika hamna hii.
Sashtue.
Hii hamna hii.
Tuchanganye. Ashtue.
Kwa hiyo mufti bwana, hilo ni ombi letu.
Asante sana.
Ikiwapendeza
Wewe tunaweza kushindana. Hapo utakuwa.
tulieni basi. Ikiwapendeza inshallah hili jambo letu tuweze kulimaliza pale.
Inshallah.
Au na maelekezo tuanze hapa hapa. Sasa kasikia tuanzeni hapa hapa afu mtaona. Tufunike. Asante. Sheikh Walid, lete vitu.
Naam.
Tafuta aya yote katikati, lete. Kuna usubiri kwa uko tayari?
Every time.
Anza naye. Anza naye.
Mashindano ya Qur'ani is not for everybody.
Nafikiri kuna karatasi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba sana Agasti 31 Benjamin Mkapa, tujitokeze kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi.
Mungu akubariki.
Mambo yote yatakuwa tayari pale, tuje kwenye shindano letu la dunia la kuhifadhi Qur'an tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadha naijua.
Sheikh, mimi niko vizuri.
Hata moja kaka.
Qur'ani Sheikh, tumefundishwa hii sio kwa ajili ya mapambo. Vitu vimo hapa.
Hashim sasa anakuja.